Bana, mambo vipi? Leo nimekimbia kilomita 5 kwa pesi ya dakika 6 na sekunde 13. Sasa hii ni progress nzuri sana na ambayo nimekimbia ndani ya dakika 31 tu. Sasa leo nataka nikwambie kuhusu namna unaweza ukatumia mat ili kulinda mgongo wako. Yawezekana ukiwa na uzito kidogo, mimi mwenyewe wakati naanza nilikuwepo naweza nikafanya tu kwenye sakafu na sikuwa napata changamoto yoyote, lakini kadri mwili unavyopungua, sehemu hii ya katikati ya mgongo inakuwa iko exposed, na kuna wakati kwamba nilikuwa nikijaribu kufanya hayo mazoezi kwenye sakafu ninapata kama hii sehemu ya mgongo inagusa chini. Ndio sababu nadhani nimeenda na hii hapa option ya kuchukua mat ambayo hapa nitakuonesha namna ambavyo nani. Kwa ukikaa hivi kama umepungua kidogo, unaona hii sehemu yako ya katikati hapa imetoka nje, na ndio sababu ukigusa hapa unaona inagusa chini. Lakini ukiwa na soft material ambayo inaweza ikauprotect mgongo wako inasaidia. Sasa mimi huwa naenda hizi hapa kama seti moja ya 20 ambayo nazifanya kama mara mbili mara tatu ili kuhakikisha kwamba sehemu ya mgongo pia na yenyewe inakaa vizuri. Kwa hiyo hapo ni pro tip ambayo nimekupatia siku ya leo, lakini kuna vitu vingi ambavyo ninaviandaa kwenye Yesaya Software kule YouTube. Usiache kusubscribe YouTube at Yesaya Software kupata vitu vingi ambavyo ninaweza nikakupatia.